Ukiolewa kuna vitu vinapungua, yaani mambo yanabadilika kabisa. Ukishaolewa vitu vinapungua kwa kasi sana, kama hivi: mawasiliano ya simu. Hebu wewe uliye kwenye ndoa, angalia kwenye simu yako, mme wako mara ya mwisho kukupigia simu ni lini? Njoo na majibu hapa, au ulichati naye lini? Na wewe ambaye hujaolewa, hili jambo tegemea litakukuta muda ukifika. Wanaume tuwapigie wake zetu simu, hamjui tu wanavyokuwa na furaha na nyie. Maandalizi kwenye tendo la ndoa. Sasa jambo hili limekuwa sugu sana kwenye ndoa. Malalamiko ni mengi kwamba wanawake hawaandaliwi, wanawake wanabakwa katika ndoa, ni kupandwa tu twa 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 twa, shughuli imeisha. Lakini wakati wa uchumba sasa, mbona utasema shukrani. Huyu hapa mtu mtoto wa mama mkwe anavyokuandaa hadi kutumia ulimi, aisee. Lakini maskini ya Mungu, ukiolewa tu sasa, huko ndo unakutana na tendo la ndoa na sivyo mapenzi. Kutwa majina mazuri, kuitwa majina mazuri. Alo, haya unaweza yapata miezi miwili ya mwanzoni, lakini ukishazoeleka katika ndoa, kama jina ni Jack utaitwa Juliana, au jina lako, jina la ukoo wako na oaga. Yaani mambo ni bululu bululu. Uhuru wa kutoka, yaani unaanza kupangiwa, huwezi kutoka bila ruhusa, na unapewa mipaka ya watu kuongea nao. Yaani mambo yanapungua kabisa kabisa. Haya ni mambo ya ndoa jinsi yalivyo. Ukiolewa kuna vitu vinapungua. Kwa hiyo unachokifikiria kwamba nje ya ndoa, kwamba ndoa itakuwa zaidi ya mapenzi haya tunayopeana sasa enzi ya uchumba, ndugu yangu, fikiria na ujipange kisaikolojia. Ndoa ina mabadiliko.